Haya, mje mje vipenzi, mje time ya umbea, umbea ni afya, kumekucha, time ya umbea, muda ndo huu, muda umetaradadi, mambo pambe, mambo hatari, eka eka, kash kash, wewe uogopi ujikwai. Ha, dada Shilole sio kuambia hizo. Hatari dada, nginja nginja. Eh? Ndoa tunayo na tunatamba nayo mpaka dakika ya mwisho. Wewe uogopi ndugu yangu? Aha, shangazi wa kimataifa. Shangazi, shangazi, hatari. So shangazi kaja, ninapokuambia shangazi, shangazi kweli kweli. Basi bwana, kama wewe mgeni wa chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. Hakikisha pia unagusa alama ya kengele ili nikiposti video yoyote nganganga, wewe inakuwa wa kwanza kufikia video yako, unaangalia umbea wako pambe, mambo yanaenda, unaburudika, unajipoza roho yako, pambe tu. Basi bwana, leo nimemleta kwenu Dashishi Shilole, shangazi wa kimataifa, shangazi mwenye vibenteni wake, wanaojielewa, vibenteni wake wasiokuwa na uswahili. Sio nyie tena wenzangu na nyie makapulapula huko mnabeba vibenteni havieleweki. Kibenteni shida tupu, kibenteni muda wote anapuliza bangi, anapuliza moshi wa sigara. Kibenteni anatakiwa awe anaeleweka, kibenteni awe smart. Si mnamuona shangazi Shilole, sio shida zake. Kibenteni yuko hapo pembeni, anachezea mwenyewe laptop yake, yuko smart pembeni kule. Nimeona umbea, kuna vichupa sio vibia gani vile, sio visafari kwa raha zake, huko anagonga safari huko. Pambe tu samba, unakunywa safari na wewe unakuwa kibenteni unakunywa safari, kunywa NS, kunywa pombe za bei, kunywa Moeti, pombe za gharama. Mkomesho shangazi, sikataka mwenyewe wewe ulimtuma, sikaja mwenyewe na shobo zake. Komesha, kula vitu vya bei mbaya, vaa vitu vya bei mbaya, kunywa pombe ya bei mbaya. Ah, kama mwenzangu. Haya bwana, Shilole bwana kavalishwa pete kama hamna habari. Shilole bwana amevalishwa pete usiku ya birthday yake. Pete mama nginja nginja, ndoa mpaka dakika hii Shilole anasema anayo ndoa, anatamba nayo. Sijui mnanisoma na kunielewa. Shilole bwana usiku wa jana ulikuwa usiku wa birthday yake, lakini pia usiku huo kwake ulitumika vizuri kwa kama faraja. Alimvishwa pete na mpenzi wake huyo mnayemuona hapo. Basi bwana, kwenye mitandao watu waliongea, watu walisema, watu waliongea, watu walizoza. Ha? Na bwata. Ha, halo. Unaambiwa sio kwa bwato hilo. Huko kwenye mitandao watu walibwata, watu wakaongea. Shilole wewe ukomi, au vibenteni unawachukua kila siku ndo wanaokuumiza, au vibenteni unawapenda kila siku ndo wanakuumiza, unaonekana huna maana, ufai abadani, ufai asilani. Leo wewe kila siku wewe ni unarudia mambo hayo hayo. Ulikuwa sijui na Numzwanda, ukaja sijui kikawa nini nini, kikakwenda kikaruka kikafanya vile kikaja huku. Ukaja ukawa na nani? Uchebe. Uchebe naye anakubonda, anakufanyia hivi hivi na hivi. Kutokana yote hayo, Uchebe ni mdogo, wewe umri wako mkubwa. Wa kazi gani au unawazalilisha watoto wako? Uchebe vikaendaenda ukaja na Romi, si Romeo macho manne. Huyu kwa sababu ananijua mimi toka mtoto, amenizoea, ananijua vizuri nilivyo, ananijua toka sijui msichana sijui nini nini. Haya, tukampokea Romi. Ulomi na ukaenda naye mwanaume ananipiga, mwanaume afanyi kazi. Ulivyokuwa nao ulikuwa afanyi kazi. Unataka mwenyewe vibenteni, maana kibenteni si mtu ambaye afanyi kazi, unatumia wewe hela yako. Na wewe tatizo unaendesha wanaume, unataka wanaume watiwe makofi wafanye hivi. Hakuna mwanaume anayekubali hivyo. Mwanaume hata kama hana hela, lakini habari ya kumfokea, kumpiga kama ulivyokuwa unampiga Numzwanda, wanaume hawataki. Kwa Uchebe peke yake ndo uligonga mwamba, alikuwa anakukunguta, anakufumua vizuri anapokushika. Anabaruza kweli kweli, ulikuwa unashindwa kumpiga. Lakini leo umempiga Numzwanda, umempiga. Haya. Nginja nginja umeshindwa kwa hao, umeenda kuchukua huyo. Huyo naye pia sio hadhi yako dada. Ndo siku mbili tatu anakuchiti, anachukua mwenzie, anaendana naye kule, anaona huyu unaendana naye tena unabaki hapo hapo na kitambi chako kama mfuko wa nini. Kweli dada. Chukua mwanaume angalau kidogo type yako. Dada wewe hivyo ulivyo. Dada wewe shangazi, shangazi kaja. Dada wewe unaenda kuchukua vijana vya design hiyo. Vya nini? Usochukua mwanaume wa type yako, mwanaume wa hadhi yako, chukua mwanaume wa hadhi yako, mtu mzima mwenzio. Age go, kilomita zimesoma. Wewe unaenda kuchukua mtu namba D. Bado anasebenza. Maana wewe namba D bado anasebenza. Kwa raha zake analukaluka. Akiona huku macho yamesimama, akiona kule macho yamesimama. Wewe ushtuki, ujikwai. Ndio unaenda kumchukua huyo namba D. Kweli? Huogopi dada? Chukua mtu saizi yako, mtu mzima mwenzio, age go. Wewe tena ndo unataka tena gari bovu linakokotwa na gari zima, sio kwa staili hiyo. Siku hizi magari mabovu yenyewe unayakuta yanakokotana. Madangote na badangote. Leo.
Nginja nginja dada, ukaenda ukavalishwa pete na huyo. Watu wameongea, wamesema itakuwa yale yale. Tena mtu mzima unaleta pigo za kitoto, unaona aibu, unavalishwa na pete. Kwa pete gani babu usenda dobi ikang'aa, bado unavalishwa pete umri huo? Umri huo wewe bado unavalishwa pete. Pete hao waachie watoto wako. Watoto wako wale wasichana ndo mambo hayo. Ah, wewe umri huo mwenzangu na mimi nakwambia sawa. Na gauni lake nakwambia la meto meto, dada fupi, gauni na kile kitambi, nakwambia gauni limepanda juu. Limefanya kuna nini jamani Shilole, jamani kuna vitu wanawake tunajizalilisha afu hatujui, lakini wenyewe tunaona sawa tu. Ona kitambi kilivyomchomoza, eleweki mimba miezi 9 7 au ngapi, eleweki anajifungua lini. Dada, tafuta wa umri wako dada Shilole, huyu anakuja kukupiga tena tukio. Wambea tupo hapa, wambea tupo, na ukiumizwa tunakuja tunaleta hapa hapa. Mwana kulisaka mwana kulipata. Ungetafuta wa umri wako. Na hivyo hivyo kwa gauna kaba, ukipata mwanaume siku mbili umemtambulisha, mwanaume siku mbili umempost, watu tumuone, umemtagi. Watoto 2000 na mashangazi wenzio wanambambia bambia, wanamchukua siku mbili tatu, unakuja unalia, mie ningejua kimekwenda kimerudi, mwanaume hafai, mwanaume anapiga, mwanaume hataki kazi. Hataki kazi kutokana ndo wanaume wa design yako unayowataka. Unataka kija kwako shishifudu, umempa chakula kala kashiba, kaondoka karudi nyumbani kalala, mnaendelea na mambo yenu, pilika pilika zenu, unawazalilisha watoto wako. Sawa. Una mapenzi, unapenda, lakini angalia yule ambaye wakuendana naye. Kingine jamani, Shilole bwana amejizawadia tena gari aina ya Range namba 2, ameandika Shilole namba 2. Mimi ninachomkubali udada ni mpambanaji, ni fighter. Ni fighter sana. Fighter vibaya sana. Yaani hataki masiala, anapambana. Lakini sasa mapambano yake na juhudi zake ndo zinaishia kwa wanaume vivuruge. Mimi naishi nawaza kwamba angekuwaga na mwanaume mmoja mtu mzima fulani hivi kama baba yao wale watoto, akawa naye, mambo yakawa yanaenda, wanafanya mambo yao wenyewe hivi na hivi, angekuwa na heshima zaidi. Kwani wasanii wangapi wanakaa huko, wasanii wa kike wa kiume tunawaona huko walioamua kuchukua watu tofauti tofauti. Yaani auchukui mtu ambaye anajulikana, usitake mwanaume wako awe anajulikana. Sawa Shilole, unachukua watu ambao hawajulikani. Uchebe tulikuwa tumjui ukamtambulisha wewe. Huyu tulikuwa tumjui umemtambulisha wewe. Lomi hata kama alikuwa mpiga picha sio alikuwa anajulikana huko, wana watu wachache, umemtambulisha wewe. Lakini vitu vingine unatakiwa uangalie, chukua kuendana naye. Au wanakupotezea muda, huyu atakuja tena anakuumiza tena siku mbili tatu yale yale. Siku mbili tatu kakuumiza tena yale yale. Shilole dadangu, badilika, elimika, una watoto wakubwa wale. Wewe mama, watoto wanataka waone baba wa kujielewa. Baba wa kueleweka. We tena huyo siku mbili tatu anakupiga matukio. Hatusemi kwa mbea kwamba tunaona wivu, ila tumekaa tunahesabia miezi na siku na miaka. Hatuoni wivu sisi, kama mapenzi ni ya kwenu. Si wambea tupo hapa tunasubiria. Ila tunachoona wao wanakuja kukuchuna, tunakula vihela vyako, kuenjoy, kupata ustaa, wajulikane, wakitoka hapo bwi. Nginja nginja. Alikuwa na mwanamke wake Uchebe kamwacha kaja kwako, nginja nginja kamrudia mwanamke wake. Alikuwa sijui ana hivi fulani kaja kwako. Jamani, ushtuki, ujikwai, uwazi kwamba wanakufuatia pesa zako au wanakufuatia pesa zako. Tafuta mtu mmoja ambaye wa hadhi yako, mtu unajua utakatifu mujarabu, shababi, kibaba cha kwenda unakitafuta, bonge la bwana, mwanaume na nusu. Kama hivyo umekaa hapo, eka pembeni yaka unapendezana naye. Hivyo vivulana havina lolote, vinakuja kumaliza upulu wao, mwisho wa siku tena akakuacha kaenda kwa mtoto wa mwaka 2000. Wewe tena unabaki unalia, dadangu, kaniacha, kanipiga, kanifanya hivi. Siku mbili tatu unakutambulisha mwingine. Tumechoka kutambulishwa na meshemeji. Ndoa ya ngapi? Ndoa ya kwanza baba watoto wako. Nuhu haja kuoa, mara Uchebe, mara huyo, ndoa.